Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Mimi ni Ananias Edgar. Changamoto kubwa inayolikabili bara la Afrika sio umaskini, wala sio uhaba rasilimali, bali ni utumwa wa fikra. Fikra zetu zimekamatwa kiasi kwamba hatuwezi kuwaza nje ya misaada. Na kama unavyojua, misaada huzuia mtu kufikiri nje ya box. Misaada huondoa ubunifu na uwajibikaji. Misaada humfanya mtu abwabwate na kusababisha umaskini endelevu. Kwanza kabisa, anayepokea misaada hawezi kuoja anayempa anachukua nini. Ajue ili msaidie nini? Kwa jina la misaada, Afrika inapokea zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 30, lakini inaibiwa zaidi ya dola 192 kila mwaka. Wazungu wanatoa misaada ili waendelee kula. Hata kazi ya UNHCR ni kudumisha ukimbizi endelevu barani Afrika. Heshima na ukarimu tunaompatia mzungu ni mkubwa kuliko Afrika wenyewe. Ukarimu wa mzungu unaanzia anapofika kwenye viwanja vyetu vya ndege. Upekuzi wake huwa si mkubwa ukilinganisha na ule wa Mwafrika. Hata visa wanagonga wakifika airport, na wakati sisi tunatuma maombi ya kwenda kwao mwezi mzima kabla ya safari, na bado anaweza kukunyima visa na pesa isirudi. Wakati sisi tunaiona Afrika kama bara la giza, wazungu wanaiona Afrika kama bara la ulaji. Tukienda kwao wanatuita wakimbizi, wao wakija kwetu tunawaita watalii. Mzungu ametugawa, katuwekea mipaka ambayo tunailinda kwa gharama ya juu, kupambana na wahamiaji haramu. Ndugu yako wa Burundi na Somalia ni haramu, lakini mzungu ni mwekezaji. Wao hawana mipaka tena, wanaweza kuzunguka nchi zote za Ulaya bila visa. Sisi huku kutoka nchi moja kwenda nyingine unahitaji visa. Tukimkamata Msomalia, tunamwambia arudi kwao, kwani kwao ni wapi? Kila mtu anataka kwenda kuishi Ulaya na Marekani na kufanya kazi ambazo hazilingani na hadhi yetu. Tunapokwenda kwao, twendeni tukafanye biashara na si kuogesha wazee na kuzibwa mitaro. Sisi sio kuogesha wazee bwana. Muziki unaosikiliza na lugha unayozungumza haviendani na Uafrika. Hata mwendo wako umebadilika, unachechemea kama kilema. Hayo ndo madhara ya mkataa kwao. Na bado tuonekana chizi tu. Hiyo ni katika ngazi ya chini kabisa. Katika ngazi ya juu Msukuma atageuka Marekani, heleni sikioni, suruali chini ya makalio, viatu vikubwa utadhani tairi la trekta, na cheni mwili mzima utadhani minyororo. Enzi za utumwa, kumbe ni 50 Cent wa maganzo bwana. Tunauchukia Uafrika na ingewezekana kuumbwa upya, bila shaka tungechagua kuwa wazungu. Siku hizi fashion ni kufuga mawigi kichwani yanayofanana na nywele za kizungu. Tena mawigi ya gharama kubwa yanayonunuliwa hata na mtu asijua mlo ujao utatoka wapi ili awe mzungu bandia, na hilo ndio muhimu kuliko chakula. Mzungu bandia au mzungu kichaa. Yaani ni bora kuwa mzungu kwa muda mfupi na kufa kuliko kuishi miaka mingi bila kuwa mzungu. Afrika tumekuwa soko, soko la ushoga na wigi. Wazungu wanatuangalia, na kwa kuwa wanajua tunajidharau, nao hawana la kufanya ila kutudharau. Ukiingia madukani vitu vimejaa, lakini ni made in China na Hong Kong. Made in Africa ni matikiti ambayo yakikosa wateja yanaoza. Viwanda vyetu tumevifunga ili tununue kutoka nje. Unafunga kiwanda cha kuzalisha mafuta ya kula kwa sababu kuagiza ni rahisi. Kibiashara iko sawa, lakini kiafya je? Nani anataka kujua? Huu si uchumi huria. Kumbuka hata mafuta ya nguruwe yanaweza kuwa vegetable oil. Utajuaje? Beberu akishaona una njaa, anajua huchagui. Utakula mpaka magome ya miti na utayalipia kwa dola za Kimarekani. Afrika tunaagiza majembe mikono nje, na wakati babu zetu ndio wavumbuzi wa chuma. Tunaambiwa msitengeneze, tutatengeneza sisi na nyie mtanunua kwa bei tutakayowapangia. Ukisikia biashara kichaa ndio hii. Afrika kuwa dampo la kila bidhaa kutoka nje. Hata hoteli zetu ni madampo ya wapishi kutoka Ulaya na Asia, na wakati wa Afrika hawana kazi, eti hawajui kupika. Hapa kuna mushkeri hapa. Ndiyo maana lugha ya uzawa inavutia sana kuisikiliza, hata kama inaudhi kwa kuwa na hisia za ubaguzi. Lakini kutafuta mpaka mpishi kutoka Uholanzi si kuwabagua wa Afrika walioko barani Afrika. Walituambia ili tuinue uchumi wetu tunatakiwa kuondoa ruzuku na tukakubali. Wakati ng'ombe mmoja wa Ulaya anakula ruzuku ya dolari za Kimarekani kwa siku, sisi kuku wetu wanaishi kwa kula kinyesi. Nguruwe analisha makombo yaliyobaki kwenye harusi. Mbuzi nao wanazurura zurura mitaani kama bodaboda. Halafu tunajiita wafugaji.
Hau, hivyo kwa ufugaji huu tutauza nyama kweli huko soko la dunia? Hata kwenye timu zetu za mpira tunaamini makocha wa kizungu ndio kila kitu. Utasikia, "E bwana, leta kocha wa kizungu, waweke vijana kambini, wapate msosi fresh, vijana watanoleka bila taabu, kisha tunakwenda kucheza kombe la dunia, tunapiga bao." Lo, kwa mawazo mafupi namna hii tutaendelea kushabikia timu za nje tu bwana. Hata kufungua biashara ya kuuza nyanya mtu atakwambia anatafuta mfadhili. Afrika ina umri mkubwa lakini akili bado inavalishwa nepi. Afrika inaendelea kuzaa maskini. Watoto wadogo wanauza miili yao na wanunuzi wakubwa ni babu zao. Zamani babu aliitwa mhenga, siku hizi babu anaitwa baby. Lakini haya ndiyo madhara ya kuacha Uafrika na kuparamia kila kitu kutoka kwa wazungu. Maamuzi kuhusu maisha yetu, yaani tuishije na tufanye nini, yanafanywa London, Washington, Berlin, Paris, Bonn, Belgium, na sisi tunapokea tu na kutekeleza bila kuhoji. Tumeunganishwa kwa lugha ya mzungu badala ya kukifanya Kiswahili kuwa lugha ya Afrika. Kiswahili kinavutia bwana. Unazaliwa Afrika, lakini lugha yako ya kwanza ni Kiingereza na Kifaransa. Mtu mwenye mweusi kama mkaa, halafu unasema kwenu Omani, shefu. Afrika inangoja wanunuzi. Sisi tunawaita wawekezaji. Wawekezaji kwenye mapori yetu. Wamejenga mpaka viwanja vya ndege huko. Wanatua katika viwanja hivi vya ndege binafsi. Wanawinda watakavyo, kisha wanaruka. Sisi tunabaki kuduaa twiga anavyopanda ndege. Hatuoni kuporwa. Maskini anaishi kwa kubahatisha ndani ya utajiri wa uhakika. Hana uhakika atakula nini, atavaa nini, atatibiwaje na atasomeshaje. Hana kesho yenye uhakika. Maskini anazaa sana kama spare ili watoto wake wakipigwa na malaria wasife wote. Wasipokufa kwa njaa, watakufa kwa malaria na baridi. Hapo ndipo kitendawili cha uzazi wa mpango kinapoanzia. Lakini hata huo uzazi wa mpango Afrika ni kizaazaa tu. Hauna control hata kidogo. Makampuni kazi yake ni kumwaga bidhaa tu. Ni njia gani inafaa kwa uzazi wa mpango? Kazi kwa mtumiaji. Je, sindano, vijiti, vidonge? Ukiugua kansa kizazi watakuuzia dawa za kutuliza maumivu ili ufe unajiona. Wenzetu wanaishi, sisi tunakufa. Wanakula, sisi tunatoa vyombo. Hatuna haki ya kuishi kwa sababu sisi ni nyani. Hata walimu wa historia wanatufundisha hivyo. Binadamu alitokana na nyani. Kama ni kweli, mbona manyani hayabadiliki yakawa watu? Hilo hatuulizani. Afrika ni malighafi ya mzungu. Kazi ya nchi tajiri ni kudidimiza, si kunusuru nchi maskini, hata siku moja. Tuliambiwa tutunge sheria ya ugaidi, hata kama hatuna ugaidi Afrika. Tuliambiwa tuanzishe demokrasia ya vyama vingi hata kama havina tija. Lengo ni vyama hivyo kutuvuruga, ili wao wachume. Mbona wao hawana vyama vingi? Unyenyekevu usiokuwa na maana ni sehemu ya ujinga pia. Ukiwa mjinga na maskini, utaporwa mpaka mke wako, tena mchana kweupe. Ukitaka kununua samaki na kahawa ya Zambia sharti uwe na dola Kimarekani. Hivi, hatuwezi kuwa na dola ya Afrika? Samaki wa ziwa Nyanza wametiwa kwenye kopo na kuandikwa made in Russia na kuja kuuzwa kwa dolari Afrika. Hatushtuki tu. Samaki wetu wanavuliwa na maboti ya Kirusi yanayokwangua mpaka mayai. Kwishnei. Afrika imekuwa uwanja wa fujo kwa sababu tumejenga majeshi yenye nguvu badala ya uchumi wenye nguvu. Nguvu hii ya majeshi ingetumika kumdhibiti mporaji wa Afrika tungekula bata. Badala yake majeshi yetu yanalinda waporaji na kuwawinda wanyonge. Mnyonge akiinua kichwa kudai japo mchuzi wa samaki, atapigwa rungu. Kwa sasa Afrika haifanyi biashara na Afrika. Watu tunao, tuimarishe miundombinu yetu, tuvunje mipaka ya Berlin ili tuuziane Afrika kwa Afrika. Wazungu walitupangia namna ya kuabudu baada ya kuzita dini zetu ni za kishenzi. Wazee wetu waliokufa tunawaita mizimu, na wakati wao wanawaita watakatifu. Ukionekana na mfupa unaitwa mchawi, na wakati mifupa ya watu wao inavaliwa kwenye pete na mengine iko madhabahuni. Ukionekana makaburini tunasema unawanga, na wakati kwao makaburi hadi yanafagiliwa.